101.1 SUA FM. SUA FM, kilimo ni hazina.
Introductory remark, and I share your vision that this is one of the very important events in our university calendar. Kwenye mkutano huu kwanza nilikuwa nimewashukuru wajumbe kwamba tumeanza mpango wa kutekeleza maamuzi ya baraza la chuo ambayo yalipitishwa mwaka jana kwa kupitisha sera yetu ya ndani ya mambo ya ubora au standard au quality assurance. Kwa hiyo hiki ni vikao vya mwanzo, chuo kimeshaunda kamati za kudhibiti ubora wa ufundishaji, lakini ubora wa utoaji huduma kwa ujumla katika chuo kuanzia ngazi ya idara katika ndaki au kwenye college, na vile vile tumekiimarisha kitengo chetu cha kusimamia ubora na udhibiti katika chuo chetu. Kwa hiyo leo wamefanya mkutano wao wa kwanza, ni wana semina ya kuelekeza wale walioteuliwa kuwa wenye viti wa kamati hizi zote kutoka ngazi ya idara mpaka ngazi ya ndaki. Kwa hiyo ni katika hotuba yangu nimesisitiza kwamba chuo chetu kimeshafanya uamuzi wa kuboresha huduma tunazozitoa za kufundisha wanafunzi, lakini vile vile za kutoa huduma nyingine za ugani, utafiti, lakini na kuwahudumia hata wadau wetu wa ndani, yani wafanyakazi pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo mahususi kwa hizi kamati, kwa sababu zimeshazinduliwa, basi ziende kufanya kazi, wasimamie kuhakikisha kwamba ubora wa huduma tunazotoa katika chuo chetu unainuka na kufikia pale ambako baraza letuelekeza tufikie na sera yetu inavyotuelekeza.
Na chuo chetu mipango yake ni kuona tunafikia wanafunzi 15,000 2021, na uwepo wa kamati hii na umuhimu wa kamati hii ni nini katika kuhakikisha kwamba tunafikia huko na tunatoa elimu yenye kiwango kile kile?
Hii kamati zina jukumu kubwa sana la kujenga mazingira ya ubora ambayo kwamba chuo kinapozidi kupanua udahili wa wanafunzi au wanafunzi wanaokuja kujiunga na chuo chetu wakute mazingira yako ambayo ni wezeshi kwa wao kuweza kusoma katika mazingira mazuri. Na napenda nichukue hii nafasi kuishukuru serikali ya awamu ya tano, hasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwezesha chuo kuanzisha ujenzi wa jengo kubwa ambalo litakwenda kuchukua wanafunzi 2400 kwa mara moja, ambayo tunaita ni jengo la maabara mtambuka. Kuisha kwa hilo jengo kutakiwezesha chuo kuongeza idadi ya wanafunzi kwa wanafunzi wapya 2400 na hivyo kusababisha kutekeleza malengo yetu yaliyo katika mpango mkakati wa chuo wa kuhakikisha kwamba tunapofika mwaka 2021 basi chuo kiwe na wanafunzi 15,000.
Profesa Justin K. Urasa ni kaimu mratibu wa kitengo cha udhibiti ubora hapa chuoni SUA, na leo tulikuwa tunaendesha warsha inayohusu kuhamasisha wale wenye viti wa kamati za udhibiti ubora kwenye ndaki na shule kuu ya kilimo na idara nyingine zinazotoa shahada na stashahada pamoja na wakuu wa vitengo wanaodhibiti ubora katika vitengo mbalimbali vya hapa SUA. Na lengo la warsha hii ilikuwa ni kuhamasishana kuweza kuanza kuweka kwa vitendo yale ambayo yalipitishwa kwenye sera yetu ya udhibiti ubora hapa chuoni pamoja na kiambatanisho chake ambacho ni kile kitabu kinachoelezea namna ya kufanya mambo yetu kwa ubora unaotakiwa, iwe ni katika kufundisha, katika kufanya utafiti, yale mambo ambayo wanafunzi wanapaswa kufanya, walimu na wafanyikazi wengine, ili kuweza kuhakikisha kwamba yale tunafanya hapa SUA yanafanyika kwa ubora uliotakiwa, ili hatimaye tuweze kupata wanafunzi waliobobea katika fani zao pamoja na kupata tafiti ambazo ni bora na zinazokubalika kimataifa, lakini pia kuweza kutoa huduma ambazo zitaridhisha wateja wetu wote, iwe ni wanafunzi, iwe ni watu wanaokuja SUA kupata huduma mbalimbali, na pia kufanya mazingira ya chuo kwa ujumla kuwa maeneo bora kwa wanafunzi na wafanyikazi wote. Na baada ya warsha hii tunategemea wenye viti wa hizo kamati za udhibiti ubora kwenye ndaki na shule kuu na zile idara ambazo zinatoa shahada, stashahada na shahada zitaweza kwenda kuanza kudhibiti ubora kwenye maeneo yao kwa kuwahusisha wafanyikazi wengine, walimu wengine, wafanyikazi waendeshaji pamoja na wanafunzi, kwamba ni muhimu sana tukafanya mambo yetu katika ubora ambao unakubalika kimataifa. Na kwa kufanya hivyo, SUA itaweza kujikuta kwamba inashindana na vyuo vingine hapa Tanzania, lakini na hata nje ya nchi. Sababu lengo kubwa la kutoa mafunzo kwa ubora ni kwamba wanafunzi wetu watatoka hapa wakiwa wameiva na wataweza kupambana na changamoto zinazoweza Kuwakabili kwenye soko la ajira, lakini hata wakijiajiri wenyewe. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba baada ya hii warsha wanajumuiya wote wa chuo wataweza kufanya sawasawa na sera ya udhibiti ubora inavyotaka hapa chuoni na yale mambo yaliyoagizwa kwenye kile kitabu cha namna gani ya kufanya mambo yetu kwa ubora unaotakiwa.
Sawa, sera ya udhibiti ubora ina umuhimu gani kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA?
Sera ya udhibiti ubora umuhimu wake mkubwa ni kwamba itahakikisha kwamba yale yote tunafanya kwa ubora. Kwa sababu kama chuo kuna mambo ambayo tunatakiwa kufanya kuendana na sheria ya vyuo vikuu ambayo TCU inasimamia. Kuna ubora ambao TCU inategemea vyuo vifikie, lakini pia kuna ubora ambao vyuo vikuu vya Afrika Mashariki vinatakiwa vifike kutokana na ile shirikisho la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki. Kuna mambo ya msingi yanatakiwa kama chuo tuweze kuyafikia. Bila kuyafikia yale, inakuwa tutatoa wanafunzi ambao hawana ubora uliokusudiwa. Na ili elimu yetu iweze kufanya kile kilichotakiwa, lazima itolewe katika hali ya ubora. Kama ni wanafunzi labda mfano wa idara labda ya mifugo, wanatakiwa wakitoka hapa waweze kwenda kufuga katika ubora unaotakiwa ili ufugaji wao uweze kuwa na tija. Au kama wakienda kufanya ushauri, kuwa washauri wa ufugaji, waweze kushauri katika ubora uliotakiwa ili wafugaji huko waweze kunufaika na ufugaji wao. Kwa hiyo ni kwa kutoa tu vitu katika ubora unaokusudiwa ndipo ambapo utatoa wanafunzi ambao wanakidhi mahitaji ya soko. Soko la sasa hivi ni la kiushindani na linahitaji wale watu ambao ni bora, iwe katika uelewa lakini pia kwa vitendo. Kwa hivyo ndio lengo kubwa la hii sera ya udhibiti ubora. Lakini hata kwa mtu anayekuja kupata huduma za kawaida tu, anatakiwa aweze kuhudumiwa katika hali ambayo ataridhika. Ataridhika yeye mwenyewe kwamba nimefika SUA, nimepokelewa vizuri, yale niliuliza nimepata majibu yake na nimeridhika nayo. Lakini tusipotoa kwa ubora, inamaanisha wateja wetu au wale watu ambao wanakuja SUA kwa ajili ya kujifunza au kupata ushauri au kufanya chochote hawataridhika, na itakuwa ni kwamba tunafukuza wateja wetu, na wanafunzi wanaotoka hapa watatoka wakiwa hawajaiva ipasavyo.
Mimi naitwa Profesa Sotiko Komba, ni mkuu wa idara ya taaluma za lugha, moja ya idara ambazo ziko hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwenye ndaki yetu ya sayansi za jamii na jinsia. Sasa labda tu niseme kidogo kuhusu hii semina yetu ambayo tumeifanya leo. Kimsingi ni kwamba hii semina yetu imeratibiwa na kitengo cha udhibiti ubora kwenye chuo chetu, kitengo ambacho kinajihusisha kimsingi kuhakikisha kwamba huduma ambazo zinatolewa hapa chuoni kwa maana ya huduma za kitaaluma, masuala ya ufundishaji, masuala ya yote tu yanayohusiana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa hapa chuoni yanafanyika kulingana na taratibu, lakini pia na miongozo, lakini pia na standards ambazo zimewekwa. Sasa leo tulikuwa tumekutana sisi wenye viti ambao tutakuwa tunaratibu shughuli za udhibiti ubora kwenye ngazi za idara mbalimbali hapa chuoni. Kama unavyofahamu ni kwamba chuo chetu kina idara mbalimbali, na katika idara kuna shughuli mbalimbali huwa zinafanyika pale, na hapa ninazungumzia zaidi mambo ya kitaaluma. Sasa unapozungumzia mambo ya kitaaluma ni kwamba yana mwingiliano na mambo mengine pia. Kwa mfano kuna masuala ya rasilimali watu, kuna masuala ya vitendea kazi, kuna masuala ya mazingira ambayo yanatumika kufundishia, lakini pia kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanafanyika katika ngazi ya idara. Kwa hiyo sisi kama wenye viti wa zile kamati zinazoshughulika na masuala ya udhibiti ubora kwenye idara hizo, tulikuwa tumekutana kwa lengo la kupeana taarifa muhimu zinazohusiana na mchakato mzima wa udhibiti ubora hapa chuoni na hasa kwenye idara hizo ambazo nimezisema. Kwa hiyo niseme tu kwamba mafunzo haya yamekuwa muhimu sana, na kama ulivyoona yalifunguliwa na makamu mkuu wa chuo, na ikumbuke tu kwamba mafunzo haya ni mwanzo wa mafunzo mengine ambayo yatakuwa yanatolewa kwa awamu tofauti tofauti kwa wadau wote wanaoshughulika na mambo ya udhibiti ubora hapa chuoni. Kwa hiyo tunaamini kwamba kadri ambavyo mafunzo haya yatakuwa yanatolewa kwa watu mbalimbali ambao Wanashughulika na masuala ya udhibiti ubora. Na ukumbuke kwamba udhibiti ubora, tunapozungumzia udhibiti ubora, tunamzungumzia kila mmoja katika hapa taasisi katika nafasi yake, namna ambavyo anavyotoa huduma na anavyotimiza majukumu yake kwa kuangalia zile standards ambazo zimewekwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo haya yatakavyokuwa yanaendelea kutolewa kwa watu wengi yatawezesha chuo kuelekea kwenye mwelekeo wa kutoa wanafunzi ambao wanamaliza mafunzo wakiwa na ubora unaotakikana, lakini pia mazingira yetu yataendelea kuboreshwa kulingana na namna ambavyo kamati hizi za udhibiti ubora zitakavyokuwa zinayaona na kutoa mapendekezo ambayo uongozi wa chuo kwa kushirikiana na wadau wengine watakuwa wanayachukua kama watakuwa wanayachukua kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kufanya maboresho na ili kuhakikisha kwamba huduma zetu zote tunazozitoa chuoni zinafikia viwango vile ambavyo vinakusudiwa.
Mimi naitwa Dr. Fatia Ali Masawe, ni mkuu wa idara ya sera, mipango na management ambayo iko chini ya College ya Social Sciences and Humanities. Leo nimekuja kuhudhuria semina hii kama mmojawapo wa wajumbe ambao wanawajibika kutekeleza sera ya udhibiti ubora ya SUA. Nilichaguliwa pamoja na kuwa ni mkuu wa idara ya sera, mipango na management, lakini nilikuwa nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa ubora katika idara ya taaluma za lugha ambayo iko katika college hiyo hiyo ya Social Sciences and Humanities. Kwenye mafunzo ya leo nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza wametupitisha kwenye sera hiyo ambayo ni ya mwaka 2017. Hii sera nilikuwa naifahamu, nimekuwa nikiisoma mara kwa mara, lakini tulikuwa hatujaanza utekelezaji kwa maana ya kuwa na kamati katika ngazi ya idara ambayo itakuwa inawajibika kusimamia ubora. Kwa hiyo leo walikuwa wanatupitisha katika sera hiyo kutufahamisha kwamba sera inahusu nini, hizo kamati katika ngazi ya idara, katika ngazi ya colleges itakuwa inafanya nini na nini majukumu hasa ya hizo kamati, lakini pia wajumbe wake wanatakiwa wapatikanaje. Kwa sababu pamoja na kuwa tutakuwa na wenye viti ambao wanatoka nje ya idara, lakini mkuu wa kila idara atakuwa ndio msimamizi mkuu wa kuhakikisha kwamba hizi kamati, mikutano ya kamati inafanyika na pia yale ambayo yanazungumzwa katika ile yanayoshauriwa na zile kamati yanatekelezwa katika idara zetu. Kwa hiyo nimejifunza sana kwa kweli. Kwanza kitu ambacho nimekiona kwa haraka haraka, pamoja na kuwa hii sera ilishapita, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviona kwa haraka haraka kwamba vingeweza kuwa changamoto katika utekelezaji wa kila siku. Kwa hiyo tumeweza kumweleza mratibu wa masuala ya udhibiti wa ubora hapa chuoni Profesa Urasa. Tuna imani kwamba wakati tutakapoanza utekelezaji, kwa vile tumeshamuonyesha zile changamoto za awali, itakuwa rahisi kutushauri katika jinsi gani ya kukabiliana na hizo changamoto katika utekelezaji. Lakini kingine ambacho nimejifunza ni kwamba tuna changamoto nyingi sana za kuhusu masuala ya ubora. Na ninapozungumzia ubora, tunazungumzia ubora katika masuala ya ufundishaji, ubora katika masuala ya kufanya tafiti, lakini kuna masuala ya ubora pia katika kutoa ushauri elekezi, zile shughuli za kijamii. Kwa hiyo leo tumejifunza kwa pamoja na kuona kwamba na kutoa huduma zile za ujumla, kwa sababu pia tulikuwa na watu wanaotoka katika idara mbalimbali za utawala zinazotoa huduma. Tumeona kuna changamoto nyingi sana za ubora, na naamini kabisa kwa mafunzo tuliyopata leo, mimi mwenyewe ninavyoona ni kwamba sasa kwa sababu tumepewa baraka zote na kuambiwa kwamba tunaanza kwenda kuitekeleza hii sera kwa vitendo, itatusaidia sana kuboresha utekelezaji wa shughuli zetu katika idara zile za kila siku, zikiwemo hizo za ufundishaji, kwa maana ya kwamba ni jinsi gani wanafunzi wanafundishwa, ni jinsi gani walimu wenyewe wanatekeleza lile zoezi la ufundishaji, lakini pia ni jinsi gani tunavyofanya tafiti zetu, ni jinsi gani ambavyo tunatoa ushauri elekezi kwa jamii, kwa sababu tunatakiwa wote kuzingatia viwango, kuzingatia vigezo mbalimbali ambavyo ni vya kudhibiti ubora, ili zile huduma zetu tunazozitoa au wale wanafunzi wanaotoka SUA wawe katika ule ubora ambao ulikuwa unatarajiwa na walaji wetu huko nje. Yaani wale watu ambao wanakuja kupata huduma ya mafunzo SUA na huduma mbalimbali wana matarajio mengi. Kwa hiyo leo nimejifunza jinsi ambavyo nitaweza kusimamia idara yangu kwa kushirikiana na yule ambaye atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti wa usimamizi ubora wa kamati ya ubora katika idara yangu katika kupeleka gurudumu mbele la kutoa huduma kwa ufanisi katika nyanja hizo tatu nilizozitaja.
101.1 SUA FM.